Tatu na magoli mengine kadha wa kadha. Unadhani CR Belouizdad wanaweza kuondoka na alama tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Katika mpira lolote linaweza likatokea katika mpira. Lolote linaweza likatokea. Kama utakuwa ni mtu wa football na umefanya sana mahojiano sana na mimi, kutoaga 100% kwamba fulani hata nani, huwa naacha kipengele fulani kwamba mpira acha uheshimiwe. Mfano CR Belouizdad yule tunasema ni title contender dhidi ya mwenzake mpinzani ambaye anayekutana naye. Belouizdad ni mtu ambaye ana, yani in term of investment, ana investment kubwa, ana uwezo wa kununua wachezaji kwa gharama kubwa, anaendesha klabu yake kisasa, hana mambo ya majini majini, yani mambo ya kizamani zamani hana. Lakini football inapochezwa uwanjani unaiacha iheshimiwe. Mfano nikikukumbusha tu jana Arsenal na FC Porto, Arsenal kafungwa moja, ila ndani ya dakika 90 hana shot on target hata moja. Hiyo ndo unasema hii, acha mpira uheshimiwe. Lakini title contender ambayo unaimpa ni CR Belouizdad, kwa sababu CR Belouizdad ndo title contender, lakini mpira acha uheshimiwe. Akishinda, yani kwa mfano mtani akishinda itakuwa ndio topic kubwa, akifungwa topic itakuwa ndogo, jambo litakuwa tu kwamba tumefungwa na mpinzani ambaye anayetuzidi. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi au kwa muono wangu ambao ninavyouona, asilimia kubwa wa haya mashindano ya kimataifa, mbwa mkali kwako. Mtu anapokuwa nyumbani anakuwa na performance ya hali ya juu, washabiki, wanachama, support ya kutosha, timu ngeni inaweza ikachachawa ile kupagawa na zile kelele za mashabiki. Kwa hiyo ni kutokana na jinsi hamasa yako utaweka vizuri, timu yako umeiandaa vipi. Lakini na yule aliyosema kwamba anakuja kuwafunga mbili, yule sio mwehu. Yule sio mwehu. Ni mtu ambaye ana akili timamu na anajua mpira jinsi ulivyo. Lakini timu kubwa kushinda sehemu yoyote sio topic. Ya, kwa hiyo kwa muono wangu mimi yoyote tunampa nafasi, anaweza akatoka na ushindi. Ya, lakini katika yale matarajio ya mtani kumuona anavuka hatua nyingine, naona ni matarajio madogo mno. Yes, ila sijasema hawezi akafuzu. Ila matarajio ya kufuzu naona ni madogo mno. Na sitaki kuwa kama ndugu yangu msemaji mmoja anaitwa Wilson Oruma, alisema shughuli ya hawa jamaa imeishia hapa. Sasa ile ni mbaya mno. Baadaye akaja akafuzu. Unakuwa sasa utauweka wapi uso wako? Hapana. Inatakiwa kuna wakati mwingine unaacha na football iongee. Ya, kwamba katika group lao mwanzoni kabla hawajatoa, yani kabla hawajacheza mchezo hata mmoja, lilipangwa group. Mimi binafsi nilisema jinsi group lilivyopangwa na hawa wawili ndio watapita. CR Belouizdad alianza Al Ahly juu, akafuata CR Belouizdad, akafuata Yanga, Medeama. Kwa hiyo na jinsi ambavyo mimi tena pale nikaposti, ukiangalia kwenye ukurasa wa CAF utaona comment yangu, nikasema kwa hiyo mmeamua kuweka na msimamo kabisa hadi mwisho. Kwa hiyo na mwisho ndio msimamo utakuwa vile vile, yani Al Ahly, CR Belouizdad, ndugu zetu hao na Medeama. Kwa hiyo simpi matarajio makubwa sana ya kufuzu, ila ikitokea, kwa sababu kuna wakati mwingine football inatenda yake. Ya, kwa hiyo ni hivyo hivyo.
Tumemwona Gwede. Wana Yanga walikuwa wanasubiri kwa hamu afunge na amefunga bao mbili katika mchezo dhidi ya FA, mchezo wa FA dhidi ya Polisi Tanzania. Mbona umecheka? Kubali Gwede.
Kwa nini kipindi unanioji kipindi cha nyuma ukisema Fiston Kalala Mayele, kwa nini nilikuwa sicheki? Unaona kabisa shughuli yake uwanjani. Nakupa criteria nne. Hizi criteria nne ishi nazo. Nitazitaja mara mbili ili zikukae kichwani, ili siku nyingine usipate tabu aina yoyote. Mchezaji Kumjua huyu ni mchezaji hahitaji muda mrefu, inahitaji dakika 5 tu. Inahitaji dakika 5 kukuonyesha huyu ni mchezaji wa namna gani, dakika 5 tu. Sasa nakupa criteria 4. Ukimuona mchezaji huyu ndani ya dakika 5 akishika mpira na akianza kumove, yani ile transition to attack na defending, nakupa criteria 4. Ukimuona tu unasema ya kwanza wazungu wamo, ya pili tumpe muda, ya tatu tumpe muda, tumpe muda kidogo, yani tumpe muda zaidi, ya nne tumepigwa. Criteria 4 hizo, narudia, ili umjaji mchezaji kwa kumuona dakika 5 zile ulizomuona, yani inakuhitaji mambo manne. Ya kwanza wazungu wamo, ya pili tumpe muda, ya tatu tumpe muda zaidi, ya nne tumepigwa. Naanza Pa Omar Jobe, wazungu wamo. Augustine Okrah Akwesi, wazungu wamo. Kwa nini nimekwambia Augustine Okrah Akwesi wazungu wamo? Ni mchezaji ambaye performance yake si ya kubahatisha, ni nzuri, tofauti na mambo ya uwanjani ya nje ya uwanja, lakini wazungu wamo. Gift Fred tumpe muda. Babacar Sarr tumpe muda. Fred Michael Koblan tumpe muda zaidi. Alafu Joseph Guede tumepigwa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo nimekupa criteria 4. Pale kuna mchezaji wa kusema huyu unampa muda, kuna mchezaji wa kusema huyu unampa muda zaidi, kuna mchezaji unasema huyu tumepigwa. Hamna kitu pale. Uliona magoli aliyofunga juzi? Yaani hata ile akifanya hivi hakutani na beki hata mmoja. Yaani ni yeye na kipa huyu hapa. Hakuna mtu anayemkaba, hakuna nini. Yaani mpaka unashangaa gol alilofunga goli la kwanza na la pili vinafanana fanana hivi. Mbona hamna mtu anayemkaba? Sasa hapa nikasema waliosoma Cuba watakuwa wamenielewa kwamba jamani kuna fuadi letu alifungi. Tumemtoa huko mechi 9 afungi, anapata manjano tu kuja huku mechi 5 hajafunga. Sasa jamani msimkabe jamani. Kwa hiyo msimkabe kidogo naye aosheoshe jina. Kwa hiyo mimi nilivyoona vile, kama umesoma Cuba utakuwa umenielewa, hamna mtu anayemkaba. Hilo hapo goli. Sasa ile wazi wazi dakika ya 12 Augustine Okrah anamtoa mtu huku anampeleka kule, hiyo hapo yeye na nani mpira na ukanyaga kanyaga jamani wewe na goli kabisa tena goli. Haihitaji muda mrefu kuona mchezaji nini, mle hamna kitu, mle watu wamepigwa ya. Kwa hiyo mimi nakwambia, na kuna watu wanakwambia sasa tumemsajili mbadala wa Mayele, tukaja kumuona Hafiz Konkoni, mama yangu. Tukasema basi tuachane na huko. Sasa nikaja nikaambia bwana kuna mtu miraba mitatu anaitwa Joseph Guede. Nilimuona mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikasema hapana. Ya kwanza tukasema humu hamna muda mrefu wa kusema tujadili, humu hamna kitu. Humu watu wamepigwa kabisa wazi wazi, na nitazungumza kila siku wazi wazi. Ukiniuliza mbona alifunga magoli, na mimi nitakwambia wewe utafananisha yale magoli ya Mayele, Marumo Gallants anachukua mali, anamtoa mtu nduki, anapita anaenda kufunga, na goli ambalo mtu wa kabu hata akifanya hivi hakutani na beki hata mmoja. Mle watu wamepigwa. Na nikisema watu wamepigwa, hadi mimi mwenyewe naingia, kwa sababu mimi nayachangia hizi timu indirect way, sio direct. Indirect ni nini?